Okay. Habari za jioni.
Salama?
Yes, mi naitwa Joyce. I'm almost 50 years old. Niko na watoto watatu, vijana wawili na msichana mmoja. Nilizaa mapema, they are already big. Na niko divorcee, nilikuja Ujerumani kama nimeolewa na Mjerumani. That is almost going 20 years ago. Nikaja nikasomea nursing. Na baadaye it did not work out after some years. So we divorced, and actually I've been feeling so lonely. And this started 2014 when I lost my mom, because my mom was my best friend.
Wow. Sana.
Yes, she my best friend. Hata nikiwa huku, when nikiwa na stress kazini, I used to call her, we talk on Skype like 2 hours, ninasikia ni amani. That is what started me really haunting me. I need really somebody in my life because watoto wamekuwa wakubwa, watoto hawakai na mimi. So I really felt alone. Na ikaendelea, then 2017 I lost my sister who I used to call also, ananipatia udaku.
Wow.
Tunacheka, tunaongea, ninamwelezea vile nasikia. She was my younger sister, but alikuwa kwa kweli ananipatia nguvu. Mimi ni very simple, I'm down to earth, and although I'm comfortable, but I am very fragile kwa roho yangu. Ninapenda kupendwa na ninajua kupenda. So, and last year also I lost my dad. So this thing, yes, three people, 2014, 17, and last year.
Oh.
So I asked myself, what am I waiting for? I need somebody to push maisha. I mean, mtu ambaye pia yeye aliachwa, akona uchungu kama vile mimi, mtu ambaye anataka, akona watoto anataka kuwalea ama ni wakubwa, I don't care. Lakini mtu ambaye anataka kusettle na to enjoy the rest of the life. Kwa sababu Biblia ni 75 years imeandikwa katika Biblia, binadamu anafaa kuishi. Ile nyingine juu ni bonus. So I am really asking for men outside there, grown-ups, grown people ambao kweli wanataka kutulia, hawana mambo mingi, because hata life ya saizi hakuna mchezo mchezo. Ukipata partner ambao amesimama na miguu yake, ambaye ako ready kukuchukua vile ulivyo, then you have to open your heart.
Kweli.
Very simple. Hii mambo ya kama sijui kama uko serious people, mtu anaweza kuwa hayuko serious katika kuongea kwa kwanza, ya pili, but baadaye watu huja mtu akageuza nia yake kwa kusema okay, I think this one really tunaweza kuambatana to go right way. So I will be very happy to get a man who really will love me na mimi nimpende. Maintenance si shida, tutasaidiana ki maintenance. Sitaki gold digger, somebody wa kunipatia shida, nipatie nataka hii, nataka. No, those, tunasoma saa zote kwa Facebook na tunaona vile watu, hata wanawake, hii nitumie fare, sijui bila hii nataka mwanaume tajiri. I mean, tajiri ni kutafuta, hakuna mtu alizaliwa na kitu. So ni kutafuta, ni kufanya bidii. Mimi nimetoka kwa family very poor. We used to walk to school 30 kilometer in and forth, forth and kwenda na kurudi. Yes. So I know what it means to have and not to have. Chakula ya jana, sima ya jana mnakunywa asubuhi na rangi chai. I mean, such life. Unakaa hata Christmas ikifika hauna nguo ya sikukuu, but feel still uko ndani. I mean, unaelewa? To an extent kuliwa na families wanasema wanakusaidia but wewe unakuwa maid. Anyway, hiyo ni past na tu katika hiyo God blesses.
Kweli.
Unajua? Yes, sikujua nitakuja kufika hapa, ni uwezo wa Mungu. I am a believer. And
Okay. Joyce, in fact, I want to tell you, that your story is so inspirational kwa sababu jana ulipoongea kwa hii show na baada ya kupeana ile WhatsApp number, nilipokea a lot of SMSs kutoka kwa wamama wa umri wako miaka 45 kuendelea juu, na wengi walikupongeza sana kwa ujasiri ambao ulichukua ukaingia kwa show.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata wengine walikuwa encouraged.
Thank you.
Niko na hizo messages nitakuwa nasomea mashabiki labda kesho hivi, kwa sababu nahitaji kuzicompile. Wengine wakasema they were so much encouraged by your courage ya kuweza kuingia kwa show na kuweza kujitambulisha.
Yeah.
Kwa hivyo vile umeingia kwa hii show, jua kwamba umeinspire a lot of women who are old and maybe they are scared of looking for life partners kwa sababu wanahisi kwamba watachukuliwa kivipi. Wengine labda waume wao wameaga, wanaogopa wataanza vipi. Kuna mwingine hata aliniambia, "Gidi, I am 44 years old and I was so encouraged by Joyce Ngina yesterday. I also really need a man, but I'm scared of coming live on your show because my teenage boys are very active on YouTube and I don't know what they say if they see their mom looking for a life partner on YouTube." Kwa hivyo nikamwambia, "Don't worry, I will see a platform," na hata tayari nimeongea na producer. We are trying to see a way where we can help women like you get life partners, hata kama sio lazima mje kwa platform kama hii, we can always help on the side. Kwa hivyo Joyce Ngina, ningependa kushukuru sana, you've inspired many and I'll try my best to get someone ili muweze kuanza kuongea, somebody who is serious, na mimi mwenyewe nitafanya vetting, mimi mwenyewe nitafanya vetting kabla nikupatie nafasi uweze kuongea naye, pamoja pia na wengine ambao walinitumia messages, nitajaribu kuwasaidia.
Yeah. Thank you.
Hii platform ndiyo tulisema 23 years and above, lakini ikifika umri wa 40, 50 kuendelea, you need special care and we'll provide a special platform for you so that muweze kupata life partners.
Yeah. Thank you.
Kwa hivyo pongezi sana Joyce Ngina, we really celebrate you. Sawa?
Thank you.
Asante sana, asante sana, asante sana. Thank you so much. Karibu sana. Wow. Haya, kwa hivyo ikiwa kuna mwanamume ambao unamjua hapo nje ama wewe mwenyewe una miaka 50 na kuendelea na ungependa kuunganishwa na Mama Joyce Ngina, tafadhali nitumie WhatsApp message hapa, mimi nitawavet na nitakuwa naangalia vile naunganisha na Joyce, hata kama ni outside the show, si lazima iwe kwa show hapa, na lazima tumpatie heshima kama mama ambaye amejitolea na amepata ujasiri ya kuingia kwa hii show. Kwa hivyo nitumie WhatsApp ama uweze kunifuatilia pale hata baadaye, na mimi nitakuwa nafuatilia hiyo kesi.
Na kwa wale wote, hata mi nilipata a lot of messages from other people who are really encouraged by Ngina, na ni kitu mzuri sana. So I really encourage Ngina. Ngina, please, whatever you have done, you've inspired many, and I'm so happy. I'm so happy. I lost my dad long time ago. My mom has been raising a lot of kids, and when I see you, I see people who are very inspirational. Now, I would wish to, I will talk to my uncle. My uncle is single. And
Oh,
yeah, I will talk to him and send him to Gidi, and then nione kama there can be a connection. But he's a good guy. That one nimempatia, okay.
It's a good person.
Sijaongea naye, wacha niongee naye kwanza.
We'll get that one.
Akikubali, because deep down my heart, Ngina, I can see a very honest woman. I can see a very reliable partner. Na nitafurahi sana.
yeah.
I would want you to be in a very good place.
Kweli.
Thank you.
And we'll celebrate that.
We'll celebrate.
Ukiweza kupata mtu Joyce Ngina, we'll celebrate you. Rehema pia lazima aseme kitu hapa. Rehema, unajua Ngina tuliongea naye hapo jana. Sijui kama wewe pia umepokea messages za pongezi yake.
We, unasema si moja, hata sahi Ngina tu akiwa hapo, kuna mama anaitwa Judy. Judy ameniandikia akaniambia huyo I've seen my age mate kwa screen, huyo mama wa Germany, na hata mimi ninatafuta mzee wa miaka 50 na majina yake kamili ameniandikia hapo. Sa akaniambia mimi nilikuwa naogopa kuja kwa screen but huyu mama amenipatia nguvu. Unaona? So I think Gidi, Tunaweza tukatengeneza like kitengo fulani ya kushughulikia hawa watu wa hiyo wako na hiyo umri. Unajua even we have our fathers wenye wako na hizo miaka, lakini wanaogopa kuja wapi? Kuja hapa kwa sababu these young boys and young girls and young women unaona kuna mambo zingine wanaongeanga, wana comment vibaya.
Rehema, usijali kuhusu hiyo. Producer is already working on that. Kwa hivyo nitakuwa nakutangaza hivi karibuni, eh. Na tayari hata nimemwambia kwamba hiyo inatayarishwa.
Sasa
Na haimaanishi kwamba tuzuie vijana wasiingie kwa show.
yeah.
Vijana waendelee tu na mambo yao kama kawaida.
Vijana, show itaendelea kama kawaida. What I'm saying ni we protect this aged group, unaona?
Kweli, kweli.
Tuwa protect kwa sababu sasa kama huyu mama Consolata, huyu Judy, vile ulikuwa umesema ako na watoto wakubwa. So anaogopa maybe akuje hapa alafu vijana wake wamuone hapo, unaona? Wataanza kusema mami sasa ameenda kutafuta chali tena, unaona?
Why?
So at least
Kwa hivyo Rehema, hiyo usijali, hiyo is already working on that, eh.
so Ngina, nakupongeza sana.
Usiwe wasiwasi.
By the way, umepatia mpaka young women wenye walikuwa wanaogopa wamekuwa na courage sasa. I think Judy, nani, Gidi, tutakuwa tunaona watu wengi sana hapa. Ile kitu tu ninataka sasa ku emphasize ni wanaume tafadhali wakuwe serious, kwa sababu kuona mwanadada ama mwanamke anakuja kwa screen kujitangaza anatafuta, hiyo si kitu mchezo, ni kitu mtu amekaa yani ni ujasiri mkubwa sana,
True.
Yeah.
unaona? So wakati tunaona mtu anakuja hapa kwa screen kuleta mchezo, wengine kuchungulia, wengine kukuja kudanganyana, unakuja unajibandikizia makazi ambayo hata pengine ni kwa ndoto zako tu unaotanga ukuwe na hiyo kazi.
Genau.
Unakuja unadanganya msichana wa watu, unadanganya mama wa watu, kisha mkienda inbox unaenda unamvunja roho. Unajua ni kuumiza, unavunja, unacheza na hisia za mtu. Alafu ile self esteem ya huyo mama ama mwanadada alikuwa nayo unaigandamiza, unairudisha chini. That's why you see some women wanakaanga wanasema heri nikae single. Na unaona sasa wanawake wengine wanafika mahali wana generalize wanaume wote, wanasema wanaume wote ni sawa, of which wanaume wote si sawa. Wanaume kuna characters tofauti tofauti, kuna characters zingine mbovu na kuna wanaume wengine ambao ni wanaume wa kuheshimika, unaona? So mi ningependa kuambia kina dada, wanaume wote si sawa.
Okay.
Kuna characters zingine moja hapa na pale, kama vile pia kuna wamama wengine hapa na pale ambao wana character mbovu.
Haya. Nimeshukuru sana na asante sana Rehema, asante sana Robert, asante sana Joyce, and we celebrate all of you. Hii show iweze kusaidia kila mmoja aweze kupata mpenzi pale, na wanaume tunazidi kuambia tafadhali take this platform seriously. We are not here to joke. Sisi wote ambao tuko kwa hii show tuko na makazi zetu, tuko na familia, lakini tumejitolea tuweze kukaa na nyinyi, tuweze kusaidiana, uweze kupata mtu. Kuna wale hawaamini kwamba unaweza pata mtu kupitia mtandao. It is very possible. People are busy. People are really, really busy. They don't have time for socializing, especially wale ambao wanaishi nje ya nchi. Kwa hivyo platform kama hii inaweza saidia wawili waweze kupatana pale.